Dada, unaitwa nani na unatokea wapi?
Salvina Tido, natokea Kionda.
Jambo gani ambalo si la kawaida kabisa Mungu amelifanya hapa kwa Nabii Joshua?
Namshukuru Mungu, nilikuwa na shida ya tumbo la uzazi, sijapata watoto kwa muda mrefu, lakini nilipokuwa nikapata neno la kinabii. Baada ya neno la kinabii tumbo langu kufunguka.
Tatizo hilo limedumu kwako kwa muda gani?
Mtoto. Ni miaka 10.
Miaka 10 ulikuwa hupati mtoto. Unasema kwamba miaka 10 ulikuwa hujapata mtoto.
Ndio.
Na kulingana na hilo tatizo, ni shida gani ambayo ulikuwa unaipata kwenye familia yako?
Ni shida sana kwa sababu nilikuwa naenda hospitalini mara kwa mara na fedha nyingi zilipotea kwa ajili ya matibabu.
Lakini sasa nini ambacho kimetokea kwako?
Namshukuru Mungu nimepata mtoto.
Mtoto wako anaitwa nani mama? Anaitwa nani?
Elisha.
Anaitwa Elisha.
Ndio.
Hebu piga makofi kwa ajili ya Elisha, piga makofi kwa ajili ya Elisha. Mama, unawaambia nini watu ambao wanakusikiliza kupitia radio na wengine wanaokutazama kupitia televisheni saa hii?
Nawaambia watu wenye matatizo mbalimbali, shida mbalimbali, wakimbilie tu kwenye huduma ya Sauti ya Uponyaji.